Kupitia ukurasa wa Baba Levo ameposti kipande cha video ambacho kinaonesha mchezaji wa timu ya Yanga akienda kuondoa kitu ambacho inasemekana kiliwekwa na wachezaji wa Prisons. Kutazama hapo hicho kipande inaonekana wachezaji wa Prisons walikuwa katika kujiandaa kwa ajili ya kuanza mchezo. So wakati mazoezi hapa na pale yanaendelea, Juma Shabani huyu mchezaji wa Yanga alikuwa akitazama kwa mbali tu hivi, na mara baada ya kuondoka hapo hao wachezaji, kuna mmoja alionekana kama anafukia fukia kitu na mguu fulani hivi. So Juma Shabani alikuwa amesimama pembeni, akaenda kukiondoa kile pale kitu. Tunafahamu clip ambayo ilikuwa inatembea mtandaoni ni clip ambayo ilikuwa inaonyesha huyu mchezaji Juma Shabani kama yeye ndo alikuwa anakifukia, na watu wengi wakahisi labda huyu yeye wa kutoka Yanga ndo alikuwa amekiweka hicho kitu, kama unavyoona hapo alifukua fukua kama akakiondoa fulani hivi. Lakini sasa clip ambayo Baba Levo amekuja kuipost inaonyesha sasa toka awali tukio linavyoanza kwamba yule mchezaji wa Prisons ndo alionekana kama amekifukia kitu kwa mguu hivi, yeye akawa ameenda kukiondoa. So Baba Levo ni shabiki wa Yanga, akaona hii skendo bwana haiwezi katuharibia hivi hivi, akaamua kupitia ukurasa wake wa Instagram aweze kupost kipande hicho na kuandika, ukweli ndio huu, mchezaji wa Yanga alienda kuondoa ulozi, ila makolo wamekata kipande kifupi ili aonekane kama yeye ndio anaweka Yanga bingwa bwana. Umeona eh? So ukitazama hapo, hiyo ndiyo comment ya kwake ama maoni ya kwake Baba Levo baada ya kuposti hichi hapo kitu. Mwingine anasema Juma alienda kuondoa kitu walichoweka. Haya bwana. Sawa. Mwingine anasema hivi kati ya mfukiaji na mfukuaji nani ametumia muda mwingi kuinama hapo kufanya hiyo kazi? Haya. Mwingine anasema alijuaje kama kuna urozi hapo, acheni kutudanganya bwana. Mwingine anasema pamoja na kuondoa mkadraw, si bora mngeacha tu mfungwe. Yanga bingwa. Mwingine anasema hivyo. Amesema mimi sio shabiki wa Yanga ila naamini Yanga bingwa. Simba wanahusikaje hapo? Haya bwana. Mwingine anasema vipi na yale maji, mbona umekata klipu? Haya. Mwingine anasema alivyoondoa ulozi nini kafuata? Haya, Yanga bingwa. Tunafahamu Yanga alikuwa amecheza jana na Prisons kutoka kule Mbeya, ambapo mchezo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Mwisho wa siku basi kila mmoja akawa ameondoka na point moja. Licha hivyo Yanga bado anaongoza ligi kuu, na hii leo Kagera anakaribishwa na Simba katika dimba la Mkapa. Je, ataweza kupata point tatu Simba ama Kagera? Tuendelea kusubiri kuona itakuwaje hiyo, patashika nguo kuchanika. Subscribe channel yetu ili usipitwe na stori zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, au sio? Asante sana, endelea kuwa na sisi. Bye bye.